Wale waliokuwa wananiuliza hivi, kwa mfano nitafanyaje ili niendelee katika biashara zangu? Niliwahi kuwashauri kwamba ili uendelee kwenye biashara yako, hakikisha hakuna mtu anaingia kwenye system ya biashara yako. Yaani biashara yako iwe ni siri yako. Cha kwanza hicho. Nikisema biashara iwe ni siri yako, ni kwa mfano mimi na duka la nguo. Nimeleta nguo zangu, nimezipanga, nguo nyingi nzuri, nimezipanga pale. Na katika marafiki zangu sitakubali mtu aje anishauri kuhusu nguo zangu. Yaani mimi na nguo zangu, lakini sitaki unishauri niambie nguo hii ikileta hii itakuwa nzuri, si leta hii au fanya hivi. Hapo umekubali biashara yako ichokonolewe. Mimi na nguo zangu nimepanga, nimeziweka vizuri, ni nzuri, naamini nguo hizi ni nzuri. Jukumu limebaki kwangu mimi kuuza. Jukumu limebaki mimi na siri yangu. Lakini si jukumu la watu kuja kuanza kunishauri kwamba nguo hii ingetakiwa iwe na hivi. Hapo umeshaingilia biashara yangu na niseme umeshachokonoa system. Mfano pia kwenye swala la mawasiliano, kwenye swala la mahusiano. Unapokuwa na mahusiano yako, usikubali kuwe kuna mtu anakuwa ndani anakushauri. Mahusiano yako wewe ni siri. Mahusiano yako ni siri. Ninapokuwa mimi na mahusiano yangu, mimi na mke wangu labda D, tunakuwa kila kitu ni siri yetu. Anapotokea mshauri akawa anakuja pale, tunakaa, ni kwa mfano hapa mimi niko kwenye mahusiano, lakini na rafiki yangu tunakaa hapa, tunakula, tunapiga story. Ikitokea tunagombana, anajua. Hata kushauri anashauri, ni kwamba mahusiano yao hayawezi kudumu kwa sababu yameshachokonolewa. Kwa kuna mtu tayari ameshakuwa anaingia kwenye system. Kwa hiyo kwenye hivi vitu viwili, biashara na mahusiano, ni vitu vinatakiwa vifanyike kwa siri. Siri yako na biashara yako, siri yako na mahusiano yako. Siri yako na biashara yako, kwamba leo sijauza, hiyo ni siri yangu. Sihitaji ushauri kwamba kwa sababu hujauza hilo eneo baya, au kwa sababu hujauza unatakiwa ulete nguo za namna hii, au unatakiwa ulete vifaa vya namna hii. Hapana, ni mimi sijauza, nahitaji kuvumilia. Na biashara yoyote huwezi kukaa mwezi bila kuuza. Sasa tatizo la sisi wafanyabiashara ni kwamba mtu anapokaa siku mbili hajauza, basi pressure inapanda, hapa mahali pabaya, nimelogwa. Sio kweli. Biashara ni kama umeotesha mti, unahitaji kusubiri matunda. Kwa hiyo katika kusubiri matunda unahitaji uvumilivu, kwamba mti huu sasa una hatua hii. Biashara nimeanzisha leo, hatua yake ya kwanza leo inaendelea, hatua ya pili inaanza kuchanua. Si kila siku nitauza kwa sababu nimeanzisha, naweza kaa hata siku 3. Kwa mfano mimi sina wasiwasi hata nikikaa wiki bila kuuza, na najua haiwezi ikatokea wiki nzima sijauza. Kwa hiyo ndugu yangu, ni kushauri tu kwamba vitu hivi vina siri. Usikubali siri zako zichokonolewe. Usikubali. Jaribu kutunza siri za kazi zako. Unajua hata chakula kinakaa tumboni ni siri. Ingekuwa ni kitu ambacho si siri, tungekuwa hata na kioo hapa watu wanaona, bwana, jamaa kala chips leo, jamaa leo kala maharage. Lakini kwa sababu chakula ni siri, ndio sababu kimewekwa tumboni, kimefichwa, hairuhusiwi mtu ajue. Sasa na wewe biashara zako zifanye ziwe siri, usikubali watu wajue leo umeuza, hujauza, au biashara yako ina faida au haina faida. Tunza, fanya biashara yako kwa siri. Usikubali mtu ajue siri za biashara yako, na usikubali mtu achokonoe biashara yako. Na hilo.